Ninasali usharika wa Mbagala, jimbo la Kusini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jina, sio kwa majina. Mimi kwa jina naitwa Paulo Bayona. Kitaaluma mimi nina digrii ya muziki kutoka Chuo Kikuu Tumaini University Makomera. Moja kwa ambavyo tumeviangalia. Kuingia, kwaya zote zimefanya vizuri sana. Na hasa upande wa sare, hongereni sana. Mapungufu katika sehemu hiyo, kuna wengine ambao wametumia jukwaa vizuri kwa maana ya kupanga waimbaji vizuri, lakini kuna wengine wameshindwa kidogo kwa sababu walikuwa wameweka hicho kiboksi, maana yake inaelekeza kwamba ndo katikati. Maana yake tulitegemea kwaya ingezunguka hivi. Sasa wengi walikuwa wanaenda upande huu. Kwa hiyo wale ambao watasonga waangalie jambo hilo. Kama utaenda sehemu yoyote, labda ni kanisa fulani, fuata msalaba. Msalaba ndio katikati. Sawa? Kuna wengine kikundi fulani kimeingia bila kuvaa viatu. Sasa hilo hatukukata max, lakini kama mtaendelea mbele, jitahidi mvae viatu. Sawa? Kwa upande huo tunashauri mvae viatu. Twende kwenye wimbo wa siku. Sasa kwa upande wa wimbo wa siku tumenoti mambo machache. Jambo la kwanza, tuanze na kitu kinaitwa tone quality. Kuimba sio ugomvi. Kuimba ni burudani. Sasa kuna sauti, mnatakiwa mjue sauti tatu. Kuna sauti za natural, lakini kuna sauti inaitwa intonation, lakini kuna sauti inaitwa box. Nitatoa mfano. Ukiwa kijijini wakaanzisha labda wimbo, utasikia watu wanajimwaga. Kwa mfano, umesikia hiyo sauti? Hiyo ni natural. Lakini unaweza ukaimba pia, unaweza ukaimba hiyo ni box. Lakini intonation unaweza ukaimba ipi nzuri? Sasa kuna wengine wameingia ni kama ugomvi kwenye upande huo. Kwa hiyo hilo tumeliangalia, lakini kwa asilimia ya vikundi vingi vimefanya vizuri hasa eneo hilo. Usahihi wa noti. Pamekuwa na changamoto hasa kwenye upande wa bass. Katika shida pam, pam. Hapo wengi bass walikuwa wanapata shida. Kwa hiyo watakaosonga muangalie kipengele hicho kwa hiyo. Palikuwepo na hisia. Unapoimba maneno, kwa mfano kwako kwako Yesu kuliko furaha, lazima uso uweze kutafsiri. Tunaelewana? Sasa kwenye upande huo ni wachache ambao walikuwa na tafsiri na kuweka. Kwa kawaida lazima wimbo uwe na milima, uwe na mabonde, uwe na tambarare. Uweze ukaenda hata barabara, ukienda kwenye barabara kuna sehemu utakutana na mlima, utakutana na mteremko. Kwa hiyo watakao songa mjue kujengea hiyo. Hizo sehemu mziangalie sana, mziangalie sana. Sasa ushauri kwenye upande wa tone quality.
Kuna wengine wameimba usitumie hiyo sauti. Hiyo sauti ina sehemu yake. Sawa? Noti zinapoenda juu ndio unaweza ukajitahidi kutumia hiyo, lakini noti zikiwa za kawaida usitumie hiyo sauti. Tumeelewana? Okay. Twende kwa viongozi walioongoza. Kwa upande huo, mkuu wa idara, nipende kuwapongeza sana kwa sababu wakina mama au wakina dada leo wamejitokeza. Mungu awabariki. Na wameongoza vizuri sana. Wameongoza vizuri sana. Yaani pamekuwa na mwitikio mkubwa sana, hata na mimi nimefurahi kwa hilo. Kwa hiyo tuendelee kujipa moyo na kuendelea kufanya zaidi na zaidi. Sasa kwenye upande wa conducting, hapo hii ndio sehemu yangu. Ni vizuri kama labda una kikundi kikubwa, usiongezee hapo. Kama una kikundi lazima uonyeshe kwamba una drive, ni kama gari, sawa? Alafu na wakati wa kuanza lazima uonyeshe uso uzungumze kwamba unataka kuanza. Mfano, na ufurahie, sio hivi. Okay. Ninapenda kutumia na vitendo ili kusudi tuelewane vizuri, wale watakaosogea waweze kufanya vizuri. Kuna kikundi kimoja kama kitaweza kusonga, kuna tofauti ya 3-8 na 3-4, yani 1 2 3 1 2 3 na 1 1 2 3 1 2 3 ta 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 ta. Hiyo ni 3-8. Sawa. Huu wimbo uko tararara 1 2 3 1. Ukisahau kumbuke wanajeshi wanapokuwa wanapiga gwaride, ndio mwendo wake. Sawa wapendwa? Aha. Zile sehemu za accidental msikumbuke. Kuna wengine wanapata shida. Wale watakaosogea mziangalie sana hizo sehemu za accidental. Wimbo wa chaguo. Hapo sema Kwa kweli wengi mmefanya vizuri kwenye wimbo wa chaguo, lakini pamekuwepo na changamoto chache sana, hasa waliotumia vyombo. Sasa hapo naomba mnisikilize vizuri. Ninawashauri hivyo kwa sababu hata mimi nimeshakuwa mwathirika wa jambo hili. Nani ambaye alishawahi kuwa kwenye gari linatembea alafu labda anaimba? Unajua kinachotokea? Sasa kinachotokea ni kwamba unakuta drama anapiga kwa nguvu, wa gitaa besi asikii, inabidi aongeze volume. Waimbaji kwa sababu asikii, inabidi sasa kinachotokea mnakijua. Kwa hiyo upande huo muangalie sana, na ili uweze kufanikiwa vizuri unaweza ukagoogle. Kuna kitu au kifaa kinaitwa decibel kwenye kugoogle. Decibel inaweza ikakupa kipimo cha binadamu anaweza kusikia kuanzia ngapi, wala haitumii gharama kubwa tu, unaweza hata 500 inaweza ikaondoka. Sawa. Google, wale mnaotumia vyombo jaribu kutumia kifaa hicho, kitawasaidia. Kwa mfano mimi ninacho hapo, nilikuwa naangalia wengine tumeenda mpaka 85 decibel, wakati binadamu anatakiwa maximum ni 75 kurudi chini. Kwa hiyo kinachotokea, kuna wakati mwingine unaweza ukaja hata kwenye ibada unatoka unahisi kama masikio yanawasha vile, ujue masikio yamesha yaumiza. Kwa hiyo upande huo muangalie sana, kwa sababu ni sisi tunaoathirika. Mimi mpiga kinanda, kwa hiyo nilikuwa napenda kuweka volume na nini, matokeo yake yani sasa hivi hata simu mpaka niweke volume kubwa ili niweze kusikia. Kwa hiyo sitaki na nyie muwe kama mimi. Kwa hiyo wale mnaotumia vyombo, upande huo muangalie vizuri sana. Sawa pendwa. Alafu kuna wengine wameleta maneno tu, hawajaandika muziki. Sasa tushinde tuangalie nini. Kwa hiyo tulikuwa tunafuata maneno.
Kama unashindwa labda kuchonga note, unaweza ukatumia kodi. Kwa mfano maneno kadhaa kwamba natumia kodi, kama ni C, kama ni F, unaweza kuandika hata hizo, zinaweza zikatuongoza. Sawa pendwa? Na viongozi ambao ni tunawaita manju, si ndio? Wale mliokuwa wameshikia maiki mmeweza kuwaongoza vizuri. Kwa hiyo kwa upande huo mmeweza kuongoza vizuri. Na walimu ambao wameconduct tuwapongeze, wamefanya vizuri sana, wamefanya vizuri sana. Sasa ombi kwa mkuu wetu wa idara, kama huko mbeleni itapendeza tuje tupate labda seminar au workshop ya watu wanaotumia vyombo vya moto, ili unapokuwa na wimbo tengeneza kitu kinaitwa arrangement. Bass inapita wapi, solo inapita wapi, kinanda kinapita wapi, ni wapi tuongeze sauti, ni wapi tupunguze sauti. Mfano mdogo, angalia wahubiri wetu wanapokuwa na hubiri, atasoma neno, atafundisha, baadaye ndo anakuja kuweka mkazo. Sio tangu mwanzo huwezi ukanani, huwezi ukaelewa. Sawa pendo? Ninayo mengi lakini naomba niishie hapo. Mengine tutashirikishana. Mungu awabariki.